Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Mr. Kileleni hapa ndo naongea. Mr. Kileleni here. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo natamani kushare na nyinyi, tuweze kuongea, tuweze kueleweshana kuhusiana na mambo ya uwekezaji na vitu vingine vingi ambavyo vinafanana na hivyo. Kitu kimojawapo leo hii nataka niongelee kuhusiana na namna gani ambayo mtu anaweza akawekeza na vitu gani ambavyo tunaviangalia mara nyingi. Sasa kuna scenario moja ambayo ipo. Scenario maana yake kuna hali fulani ambayo mara nyingi watu wengi sana huwa inawakuta na lenyewe ni moja. Hii hali huwa ni hivi. Unakuta mtu umeshasikiliza vitu vingi sana. Umeshasikiliza watu wengi ambao wanaelewesha kuhusiana na uwekezaji, lakini at the end of the day unashindwa kufanya uamuzi wa kuwekeza wapi. Kwa hiyo kutakuwa na kitabu kingine ukiachana na hiki ambacho nimekiandika. Iko nitakuwa nimeweka system ile rahisi ya kila mtu aweze kujua anaanzia wapi. Kwanza yeye mwenyewe yuko wapi, anaanzia wapi, anawekezaje, zile hatua, yani ile hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya mwisho, mpaka jinsi ya kulinda zile pesa zako ambazo utaziandika. Na fikiria tena kuweka katika system ya manake sijawahi kuelezea kuhusiana na hizi levels of income, yani ujue vipato navyo vina tofauti. Kuna watu ambao labda kwa mfano kibongo bongo hapo unaweza kukuta mtu ambaye ana uwezo wa kuanzia kwa mwezi labda kuingiza 100,000 mpaka milioni 1, au tuseme 100,000 mpaka 500,000. Kuna watu wengine wana 500,000 mpaka milioni, kuna wengine milioni mpaka milioni 1 mpaka milioni 2, wengine milioni 2 mpaka milioni 3 mpaka milioni 5. Unaweza kuweka kwenye hizo categories. Kwa hiyo nao uwezo wa kuweka na iko kitu kuonyesha pale zile level of income zinafanyaje kazi, jinsi ya kuprotect, yani kujiprotect wewe mwenyewe na hizo hela zako na hivyo yani, kwa sababu kwenye uwekezaji nao unatofautiana. Kuna watu ambao mtu anaingiza bilioni kwa mwezi. Kwa uwezi uwekezaji wa mtu ambaye anaingiza bilioni 1 na uwekezaji wa mtu ambaye anaingiza milioni 1 kwa mwezi ni watu wawili tofauti. Kuna mtu ambaye anaingiza milioni 100 na wao wengine ni vitu tofauti. Kwa hiyo hata katika zile system za uwekezaji wao zinatofautiana. Kwenye zile biashara ambazo wanaweza kuwekeza nazo pia zinatofautiana. Lakini ukiachana na vitu hivyo vyote, bado asilimia kubwa ya watu wengi tupo chini. Ndio maana wengi tunajitahidi kuendelea kuelimisha ili mradi kuelewa. Kwa wale watu ambao wanahitaji kitabu, kuna hiki kitabu kizuri sana ambacho nimekiandika mimi. Hiki kitabu kina peji 2400. Kinaitwa Njia milioni moja za kuweke, njia milioni, njia my first million 100 days, njia 100 za kutengeneza bilioni 1. Kwa hiyo kikifungua kama hapa, mara nyingi huwa nawaambia watu kuna hiki kitu hapa kinaitwa bookmark ambacho kinamsaidia mtu akiclick, kuna hizi zinaonyesha hapa jinsi gani ya, kwa sababu hiki kitabu ni kirefu sana, ukibonyeza hapa zinakupa hizi bookmark ambazo kila sehemu utakayo click itakupeleka sehemu specific kwa ajili ya kujifunza iko kitu. Hiki kitabu nimeandika almost everything. Yaani karibia uwekezaji wote unaojua wewe upo humu. Njia zipo zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo nimeandika njia 100. Zile njia maarufu ambazo watu wengi wanazitumia humu zipo karibia zote. Sio zote jamani. Njia zipo zaidi ya milioni 1, hapa huku njia zipo kama 100 tu. Sasa kuna kitu ambacho natamani sana watu wengi wakielewe ili waweze kujua. Mimi kama mimi sijawahi hata siku moja kuwaambia watu, sawa, tuelewane hapo kidogo, kuwaambia watu wasiwekeze sehemu fulani. Mfano nauchukulia kwamba bwana wewe usiwekeze kwenye real estate, yani usijenge nyumba, wekeza kwenye UTT-AMIS. Hapana, watu inabidi waelewe. Kitu ambacho mimi mara nyingi huwa nafanya ni kimoja, nawaonyesha watu ukweli, kwa sababu watu wengi sana hawajui ukweli. Kwa unakuta kuna mtu ameshafungwa, labda akasoma kitabu cha mheshimiwa fulani, mtu wa Marekani labda huko Uingereza au nchi nyingine yoyote, akawa anamwambia bwana wewe wekeza kwenye real estate, lakini ukweli ambao unakuja kujua ni kwamba anaweza kumwambia bwana unaweza kuwa milionia kwa kutumia real estate, lakini kiuhalisia real estate inatoa faida ndogo sana. Tukija kwenye calculation tu inatoa faida ndogo sana, lakini nayo ina faida zake. Maana yake ni kwamba ukiwa unataka kuwekeza inabidi ujue Sehemu gani ambayo uwekezaji wake angalau unatoa. Kwa hiyo katika hivyo vitu sasa, mimi nimekuja na solution moja hapo. Hii solution ni very simple, njia rahisi sana, lakini ni ngumu. Kwa hiyo sasa kuna kitu kimoja ambacho solution hiyo ipo ni moja. Yenyewe imegawanyika katika sehemu kuu nne. Lakini sehemu za kwanza mbili muhimu ambazo watu wengi huwa wanawaambia kwamba kwenye uwekezaji wowote, ukiwa unataka kuwekeza, ukiwa unataka kuongeza kipato chako na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, kuna vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza ni muda na kitu cha pili ni return on your investment. Kwa hiyo kwa mfano, labda mimi nataka niwekeze kwenye nyumba, sawa? Manyumba ya kupangisha, sawa? Okay. Inaniambia mimi nitakuwa milionea, lakini ule mtu ananiambia hivyo haniambii kwamba kumbe kunahitajika mtaji, kumbe kwenye nyumba kuna riski zake na pamoja na expenses zake. Alafu aniambie kwamba itanihitaji mimi nichukue muda gani ili niweze kuona investment ya nyumba inaniletea return kiasi gani, sawa? Na soko lake lipoje. Hapo tujazungumzia cycle nazo zipoje, sawa? Kwa hivyo vitu vikubwa viwili sijaambiwa kuhusiana na kiasi nani return yake na muda. Lakini ukija kuingia katika hivi vitu unakuja kugundua watu wanachokizungumza kwenye mitandao ya kijamii na hao walimu ambao wanafundisha hivi vitu na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Watu ambao wana nyumba mtaani zipo, wanaopanga, wanaopangisha, nenda kuwaulize uhalisia wao upoje, return yao kwenye ule mtaji ambao uweka upoje. Kwa nimegawanya hivi vitu katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni return on investment na kingine ni time. Alafu kuna vitu viwili ambavyo nimeongeza. Kitu cha pili, cha tatu na cha nne, mtaji wako pamoja na riski, hatari. Ukivijumlisha vyote hivi vitu vinne, unakuja kupata kitu kikubwa sana ambacho kinasababisha watu wengi waweze kufanikiwa na wengi wasiweze kufanikiwa. Yaani tuseme wachache waweze kufanikiwa na wengi wasiweze kufanikiwa katika uwekezaji wa sehemu yoyote. Eta utaanzisha biashara au utaanza kuamua kuwekeza tu moja kwa moja. Sasa ni hivi, nikikwambia labda uwekezaji fulani watu wa nini, sio kwamba mimi labda siwekezi, sio kwamba labda sijui return yake, sio kwamba kingine kwamba mimi sitaki wewe uwekeze hiyo sehemu. Hapana, mimi nakuambia kwamba hiyo sehemu unao uwezo wa kuwekeza, lakini return yake sio kubwa kama watu wanavyozungumza, na hiko ndio kitu ambacho rahisi watu wengi wanawaambia. Kwa hiyo mfano UTT AMIS. UTT AMIS ni sehemu ambayo uwekezaji wa pamoja kama huwa hapo unavyoona, ni uwekezaji wa pamoja ambao unakusanya mitaji ya kila mtu, sana sana inaenda kuwekezwa katika zile sehemu ambazo mtu wa kawaida kuchukua hela yako wewe ambayo haitoshi, labda kwa mfano katika government bonds za kuweza kupata faida kubwa, huwezi kupata. Kwa hiyo tukiwekeza huku inamaanisha hiyo hela itaenda kuwekezwa na UTT kama UTT, and then tutakuja baadaye kugawanywa faida yetu kutokana na kila mtu na aina yake ya uwekezaji, yani mtaji wake ambao aliwekeza. Ukiangalia unakuja kugundua kwamba UTT katika vile vitu vinne ambavyo nimevitaja ninavyovisema, UTT return on investment ni asilimia ngapi? 12 kwa mwaka. Sawa? UTT maana yake riski yake ni ndogo, yani hatari yake ni ndogo. Huwezi kupoteza hela kirahisi rahisi, ndogo. Una uwezo lakini sio rahisi. Haya, capital unaweza kuwekeza mtaji mkubwa au mdogo, lakini mara nyingi watu wengi tunawekeza mitaji yetu ya kawaida ambayo ni midogo. Itakuchukua muda gani? Time itachukua muda mrefu zaidi wa wewe kutengeneza hela nyingi kwenye UTT AMIS. Hii na uwekezaji wa kwenye nyumba zina utofauti kidogo, lakini unauona kwamba angalau hawa wana faida yao ipo juu kuliko nyumba. Nyumba guys huwaga mara nyingi hata ifiki 8%. Sana sana inacheza chini ya 5%. That's a fact. Kama unaona mimi mwongo, nenda kapiga mahesabu. Kwa hiyo ukiingia katika hivyo vitu vinne unaona kabisa utofauti ambao upo. Hebu tuje hapa kwenye cryptocurrency. Course ya cryptocurrency. Na wafundisha watu wawekezaji wa cryptocurrency. How does it work? Je, inafanyaje kazi? Sawa, inafanyaje kazi? It's very easy and it's very simple. Huu ndio uwekezaji pekee ambao mtu anaowekeza Dunia nzima instantly. Wewe na simu yako na una laptop yako unawekeza. Hebu turudi katika vile vitu vyetu vinne ambavyo navielezea. Kitu cha kwanza ni nini? Mtaji. Kitu cha pili ni nini? Risk. Crypto is very high risk. Uwekezaji ambao una riski kubwa kweli kweli kuliko uwekezaji wowote duniani. Very high risk. Hata miti yaingia hapa. Kwenye vitu vyetu vinne, sawa, riski yake ni kubwa. Capital, tunahitaji capital sio kubwa sana kihivyo ili tuweze kutoboa. Kuna watu humu waliweka mtaji tu wa dola 1,000, kwa mfano milioni 2 au dola 100, lakini na wakapiga mamilioni ya shilingi. Sawa eh? Huu ndio uwekezaji ambao ni most appreciating asset. Kwa mfano ukichukua kwa Bitcoin kama Bitcoin, ukiachana hizi crypto zipo nyingi, hizi ni zipo nyingi sana. Kuna kutoka hii Bitcoin Monero, hii hapa Ethereum, pamoja hii hapa XRP, kuna nini nyingine, hii si coin gani? Sawa, unakuta ndani ya miaka 10 imepiga mara, tunazungumzia mara, sio asilimia, imepiga mara milioni 84, mara milioni 84 ndani ya miaka 10, which is crazy. Hakuna uwekezaji mwingine wowote duniani ambao ushawahi kufanya hiko kitu. It is very high risk. Kwa tukija katika vitu vyetu vinne, kitu cha kwanza nini? Time. Inachukua muda mfupi zaidi kuliko uwekezaji wowote wa kutengeneza pesa nyingi zaidi. Kingine tunakuja kuchukua hapa kwa time on investment return yake ni kubwa sana. Hata tukichukua, nimetwalia mfano wa hisa pamoja na Bitcoin kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, umeona Bitcoin imepiga mara 4 wakati huku hisa zinasuasua. Tumechukua hisa ya CRDB nifanya comparison. Sawa. Haya, tukija kwenye mtaji, hauhitaji uwe na mtaji mkubwa sana ili uweze kutengeneza pesa nyingi sana kwenye crypto. Mtaji riski, very high risk kama nilivyoelezea. Tunakuja treasury bonds. Treasury bonds sasa, chukua nyumba yako ifananishe na treasury bonds. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii hela ambayo inawekwa huku kwenye hizi treasury bonds, maana tunazungumzia kama government bonds za Tanzania, maana yake ni moja tu, ni kwamba hiyo hela utakayoweka huku haikui, sawa, na hasara yake inapigwa na inflation. Hiyo hela yako haitokuwa, ila utapata faida kulingana na mtaji ambao umeuweka. Ni sawasawa na watu ambao wapo kwenye real estate, kwenye manyumba ya kupangisha na kuuza, kwamba zile nyumba kinachotokea, yes, kuna kuwaga na ile vile viwanja huwa vinapanda thamani. Nyumba ipande thamani, kinachopanda thamani ni vile viwanja. Viwanja vile huwa vinapanda thamani ambavyo vinasababisha hadi property yenyewe vipande. Lakini upandaji thamani yako unatofautiana na sehemu nyingine yoyote. Lakini ule uwekezaji wako wewe kwa kila mwisho wa mwaka au mwezi unakuwa ni mdogo. Kwa ukija kuifananisha na treasury bonds, maana yake ni kwamba itachukua muda mrefu. In short, inataka kwanza tuchukue katika vitu vyetu vinne kabla tujaelezea hivyo vitu, tuchukue katika vitu vyetu vinne. Kitu cha kwanza kabisa kwenye uwekezaji wa treasury bonds, hatifungani za serikali hizi, unatakiwa uwe na mtaji. Mtaji wako unakuwa mkubwa. Mimi ambao watu ninawafundisha mara nyingi nawaambia usiwe na chini ya milioni 25 ukitaka kuwekeza kwenye treasury bonds. Sawa. Labda ufanye system yako ambayo inakuwa, kwa sababu it doesn't make sense wewe una milioni 1 tu unaenda kuwekeza kwenye nani treasury bonds. Bora uchukue hiyo milioni 1 yako uende kuwekeza kwenye UTT, hela yako ikue. Sawa, kule itapigwa na inflation. And then at the end of the day ndio utakuwa unapokea zile coupon kila baada ya miezi 6, lakini hela yako itakuwa ina thamani ndogo baadaye kuliko itakavyokuwa. Kwa hiyo risk low, yani risk yake ni zero tunaita. Japokuwa sio zero, ni low risk kwa sababu kuna hizi bondi zinakuwa na viwango nazo. Sometimes kuna majunk bond hapo mwa. Sawa, risk ni zero. Tukija kwenye mtaji, mtaji unahitaji uwe na mtaji mkubwa. Umeona eh? Haya, return on your investment, investment yake return yake sio mbaya sana. Sio kubwa, sio ndogo, lakini sio mbaya sana. Kwa sababu asilimia 16 au 15.9 sio mbaya sana. Ni asilimia nzuri kulinganisha na sehemu zingine zozote. Kwa sababu watu wengine wasijidanganya kwenye biashara, biashara ina matokeo matatu. Tukio la kwanza unaweza ukafilisika, tukio la pili unaweza ukarudisha mtaji wako, tukio la tatu unaweza ukafaidika. As long as ni sasa na watu wanaofanya, mfano tuchukulie mfano tu, biashara moja hapo ni kilimo, kilimo biashara. Watu wengi wanategemea nini? Mvua. Lakini siku na kipindi mvua zina nani, zinanyesha, Pitiliza zinaharibu mazao. Mfano kipindi cha El Nino iliyo mwaka 2023 mwishoni, 2024, kuna watu wamelima maharage na baadhi ya mazao yale muda mfupi. Sawa? Jamani, nazungumzia hivi kwa sababu mimi nipo kwenye kilimo, najua, nafuatilia haya mambo, naelewa. Ya muda mfupi mvua zimekuwa nyingi, zimeenda kuharibu maharage, zimeenda kuharibu chichoroko, zimeenda kuharibu mbazi, yani umeweza kuharibu kunde. Nahisi unaelewa kitu tunachozungumza. Sawa? Hayo ndo matokeo ya biashara. Biashara unaweza ukapoteza mtaji wako wote, unaweza ukapata faida and then unaweza ukarudisha mtaji tu. That's it. Lakini huku hii hela yako ipo, utaendelea kupokea coupon and then hela yako at the end of the day, mwisho wa siku bondi ikishaiva unarudishiwa. Haya, hebu turudi tuna nini? Tuingie kwenye sehemu nyingine, time. Time sio mbaya sana kwa sababu as long as hela yako ipo mule, maanake mtaji ndio kitu kikubwa sana, uwe na mtaji mkubwa. Na unaona unakuta hizi bonds nyingi, treasury bonds, mara nyingi unakuta yale makampuni makubwa ya mabenki na nini ndio nyingi wanazikimbilia hizi kwa sababu wao ni sehemu ya risk free, wanapata faida yao 16%, wana enjoy. Kipindi cha nyuma kabla ya nani mpya ile ya zamani ilikuwa ni 12%, sasa hizi wameirudisha tena ile ya mwaka ya nyuma ya miaka 2021. Na hisi tunaelewana hapo. Kwa hiyo inamaanisha hapo unahitaji uwe na mtaji mkubwa. Zero risk au low risk. Time haijalishi mara nyingi, lakini ukiweka muda mrefu miaka 25 ile ya miaka 20 ndizo zile ndo zinakupa coupon nzuri, inakupa riba nzuri kuliko za muda mchache. Na hisi hapo tunaelewana tena. As long as time sijichukulia sana sana, kwa sababu una uwezo wa kuuza kwenye secondary market ambazo ndio hizi hapa. Hii ni certificate ya government bonds kama inavyoonekana. Sasa hapa hii ni njia mpya ya watu ambao wanatengeneza kipato. Hizi zinaitwa content. Wale watu ambao ma YouTuber, kuna mambo ya podcast na nini, vitu vingi ambavyo vinaendana na hivyo content. Dunia sasa imehamia huko. Tunazungumzia Mr Beast, nimeweka kwenye kile kitabu cha njia 100 za kutengeneza bilioni 1, watu ambao wanatengeneza pesa nyingi sana kwa kutumia, wanatengeneza maudhui mtandaoni. Kwa hiyo kuna zile ads revenue ambazo wanazopata, kuna wengine wanapata sponsor, ndio hivyo. Hivyo ni vitu. Hii ni biashara kama biashara zingine zile zozote. Haya, hapa tunazungumzia stock. Hisa. Hisa nayo haina utofauti sana na crypto. Japokuwa hisa ndio ilianza, lakini zinaendana vile vile. Maana utanunua hisa yako iza kwa bei ndogo and then utaiuza kwa bei kubwa. Au utasubiria ni dividend ambayo ni gawio. Lakini tukija kwenye vile vitu vyetu vitatu, risk, very high risk. In short haifikii crypto, lakini hii nayo ni very high risk kwa sababu kuna muda unao uwezo wa kupoteza pesa zako kwenye hisa. Watu wasikudanganye tu ukiona hisa hii inapanda, muda mwingine hizi zinashuka. Na kuna watu wengi sana ambao wapo zilishuka. Kuna wengine unaingia kwenye mahisa mengine yanakuwa maponzi scheme kama ya Jatu, inakuwa ni shida, unabeba mizigo yako ambayo umeiweka. Hisa zina tatizo nazo, high risk, japokuwa zina faida nazo zina high risk, faida kubwa na high risk. Tunakuja hiyo ni risk. Return on your investment guys, hisa tunachukua more than 10 years ili uweze kupata zile faida ambazo tunazitaka, zile kubwa ambazo mtu bwana kaeka milioni 1 kapiga milioni 100 au kapiga bilioni 1, maana yake hiyo ni more than 10 years. Hata Warren Buffett anashauri kama unashindwa kuishika hisa yako utakayonunua more than 20 years, usiwekeze kwenye hisa, kwa sababu anajua kuna ups and downs za hatari. Bado hatujazungumzia market cycles, japokuwa kibongo bongo market cycles zake sisi hatuzielewi, zimekaa zenyewe zinajijua zenyewe, lakini market cycles zipo. Nikisema cycle maana yake tunamaanisha ile hali ya bull, okay, bull run na bear market, yani ile hali ya hisa zinapanda na ile hali ya hisa zinashuka, zipo hivyo kwenye market. Haya, tukija kwenye capital, capital inabidi inategemea, wengine wanaanzia na mtaji mdogo, wengine wanaanzia mtaji mkubwa, lakini tunajua siku zote mtu ambaye mwenye mtaji mkubwa ndo anaweza kutengeneza pesa nyingi kuliko mwenye mtaji mdogo. Kuna hiki kilimo cha miti. Kwa hapa tunaweza kuzungumzia miti. Yes, kilimo cha miti. Tunajua kabisa vilimo vya miti bwana, tukizungumzia katika maeneo yale yetu matatu, unahitaji mtaji unatokea uwepo mkubwa kidogo, riski yake kubwa, kwa sababu siku moto ukipiga unapoteza kila kitu. Time, very long time, for more than 10 years, 25 years to 30 years. Lakini return Yani it's crazy. Return zake ni za hatari. Why? Kwa sababu riski yake ni kubwa. Tunakuja kwenye hii hali ya kuweza kununua wanaita mashamba. Hii uwekezaji na wa ardhi tuseme yenyewe ina nini? Tukija katika vile vitu vyetu vinne, riski yake sio kubwa sana, kwa sababu labda utapeliwe shamba au ununue sehemu yenye mgogoro ndio hilo tatizo. Riski ni ndogo. Kingine capital, lazima uwe na capital. Labda uende kununua interior, lakini capital lazima unayo ya kutosha, yani ili uweze kununua. Labda kwa mfano unachukulia eka 10 ambazo utakaa nazo muda mrefu ili uweze kupiga hela nyingi. Haya, return on your investment, time muda mrefu, return on your investment nayo sio mbaya sana. Imekaa katika ile hali nzuri. Tunakuja kwenye real estate, katika manyumba ya kupangisha na kunini. Tunazungumzia mtaji. Unatakiwa uwe na mtaji mkubwa. Bila kuwa na zaidi ya milioni 20 bado hujamiliki nyumba yako. Kwa hapo tunazungumzia kiwanja, hapo tunazungumzia location. Yes, kuna watu wengine mtu hawezi kukaa sehemu location mbaya. Lazima uende kutafuta zile location ambazo unajua hizi ni very profitable. That's it mzee. Hiyo ndo real estate, ndio ukweli wake upo hivyo. Kwa hiyo mtaji lazima uwe na mtaji mkubwa. Mtu asikuongope, unataka kuwa milionea, uwe milionea huku ukiwa na mamilioni. Hauwezi kuwa na milionea eti wewe una milioni zako moja, wewe utengeneze milioni bilioni dola milioni 1 katika real estate. That's stupid mzee. Hawakwambia hivyo, lakini hao wanatangaza hayo mambo. Na hisi tunaelewana guys. Okay, tunakuja time inakuchukua muda mrefu ili kurudisha tu ile hela yako. Hata kama umekopa, tunatumia zile njia za kukopa, sijui nini, nishaelezea hiyo conspiracy ya kukopa, watu wengi hawajui hayo mambo. Itachukua muda mrefu, more than 10 years, almost 20 years kurudisha tu ule mtaji wako. Hata kama ukitumia nani mkopo, sababu mkopo wenyewe utakaotumia ni kiasi gani ambacho utakayeweka, down payment itakuwaje nini, kuna vitu vingi hapo. Haya, tunazungumzia, nishazungumzia na malocation, nishazungumzia. Kwa hiyo that's it. Umeona? Nakumbuka kuna jamaa mmoja tulikuwa tunazungumza, anasema ukinunua nyumba kwenye hood, yani maana yake kwa wale ambao wanafuatilia real estate mara nyingi, kwa walimu wengi au maseji wengi wanaotoka Marekani, wao kuna maeneo yale ya hood na kuna maeneo yale ambao wanakaa watu wanaojielewa. Hood ni mama Black America wengi ambao hawajielewelewi, sehemu zile ambazo wanaokaa crimes zipo juu, yani vile vitu vya ajabu ajabu vinatokea. Watu hawatakagi, watu wanaojielewa hawatakagi kukaa yale maeneo. Kwa hiyo ukinunua kule nyumba, maana yake imekula kwako, utapata mnunuaji wala mpangaji. Umeona? Hii ndio mambo ya location, sijui ina vitu vingi sana hii kitu. Time itakuchukua muda mrefu, riski yake sio kubwa sana, inacheza hapo ndogo, medium. Return on your investment more than 20 years. Return yako ile return on your investment tunazungumzia hapo, tunacheza kwenye 3% kwa mwaka. That's it. 3 5, haizidi hata 8. Huo ndio ukweli ambao upo, asikuongope mtu wowote ule. Sisi tushapiga mahesabu, mimi nimeshapiga mahesabu ya real estate ya kibongo muda mrefu, labda huko nje. Hebu tuende sasa kwenye nini kitu kingine. Okay. Okay, hapa ni hivi ni vitu vingapi ambavyo tulikuwa tumeviangalia, lakini sasa kikubwa ambacho kipo ni kipi? Katika hizi hali kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vipo nje ya huu uwekezaji ambao nimeuonyesha. Hivyo vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa nimeviandika kwenye hiki kitabu. Maana yake kwa mfano kuna haya mambo ya content creation, kama wao wadogo ambao wanawekeza wakina Raji sijui, kuna watu ambao wanaandikaga vitabu wanapiga pesa nyingi sana. Kuna vitu viwili ambavyo vikubwa nilikuwa nataka niviongelee ambavyo watu wengi wengi sana huwa hawavijui, lakini vingine sisi tunavijua. Cha kwanza ni venture capitalist. Sawa? Sequoia hii ni kampuni kubwa ambayo imewekeza katika nani nyingi, yani kwa mfano Uber, sijui Facebook, sijui nini, yes hizo. Ama venture capitalist mara nyingi ni yale makampuni ambayo yanatoa mitaji kwenye startups. Startups tunazungumzia ni zile kampuni changa ambazo zinaanza kwenye field fulani. Aidha zinaweza kuwa tech, teknolojia, kampuni za teknolojia, au zinaweza zikawa kampuni tu za kawaida, sio za teknolojia lakini za kawaida. Umeona? Utofauti unakuwaje? Mfano, nilishawahi kutoa kitu ambacho watu wengi hawakijui. Kitu chenyewe ni kipi? Kwamba jamani, yes. Watu wengi hawaelewi kwamba kuna baadhi ya biashara lazima uwe na mitaji. Utoe mtaji kwanza, and then ile biashara yako Kuja kukupa wewe faida. Yani inaanza kula mtaji, inakula mtaji mpaka unachanganyikiwa. Sasa hawa venture capitalist ni wale watu, ni zile kampuni ambazo zinakuwa zinakusanya pesa kutoka kwa watu, zinakuwa kama uwekezaji wa UTT vile pamoja na umoja na ni Faida Fund ile ya WHI. Wakichukua zile hela kutoka kwa wawekezaji, wao wanatafuta makampuni ambayo yanaanza, yanaenda kuwekeza kule. Kwa maana yake yatanunua hisa. Maana yake yanatoa mitaji kwenye zile kampuni ambazo hazina, lakini mawazo yao ya biashara yapo na yanafanya kazi. Wao wanaanza kutengeneza zile. Zipo kampuni nyingi sana. Kwa mfano hiyo nimeonyesha katika hiki kitabu changu ni kampuni ambayo iliwekeza katika hizo sehemu. Baadaye wao wanaenda kununua zile, ya tuseme wanawekeza kwenye zile biashara. Sio kama wananunua, wanawekeza. Watachukua asilimia labda 50 ya zile hisa, then zile kampuni zikija kuwa public, zikija kuwa kubwa, wao ndo wanatengeneza faida kutokea pale. Either watauza zile share au hawatauza zile share, wanaweza wakafanya vitu vingine. Lakini kampuni zinakula hasara ndani ya muda huo wote. Hawa jamaa pesa zao ndo zinaenda kuwekeza kule. Tanzania nimeona kuna Vodacom nimeona wana hizo hizo sijui nini Habu, Tigo nao nilishai kuiona. Kuna baadhi ya same same wanasema sijui kule nani ambako kuna, lakini haijawa specific kwamba hizi kampuni za simu na nini zinawekeza moja kwa moja direct kwenye teknolojia. Hiyo ni venture capitalist sehemu ya kwanza. Na kipindi kile nilikuwa nawaambia jamani, msiangalie haya makampuni. Kwa mfano kama hizi radio TV station nyingi hazijatengeneza faida for more than 10 years. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawekeza, ndo hawa wawekezaji ambao wanaweka hela kwanza. Haya, kuna hii venture capitalist, alafu kuna kitu kile cha pili, ngoja nikitafute hapa, kinaitwa private equity. Where is private equity? Sawa, ili muweze kuelewa kitu gani ambacho tunaanza. Sasa kwa mfano kama venture capitalist hizi ndo hizo zinawekeza kwenye Uber. Hapa nilitoa tu hii mifano. Sequoia iliwekeza kwenye Uber, iliwekeza kwenye Facebook, iliwekeza kwenye Apple. Yeah, tena hii ndo kampuni ambayo ilimpa Steve Jobs mahela yote ya kuweza kuwekeza Uber Steve Jobs. Kwa hiyo Apple waliwekeza almost hizi hapa ilikuwa dola 100,000 kwenye vesting period, dola 150,000 miaka hiyo mwaka 1978, ambayo ni hela nyingi sana kwa kipindi hiko. Kwa hiyo it is crazy. Waliwekeza hadi kwenye Google. Umeona hawa jamaa? These people are crazy. Yaani jamaa walikuwa hapo vizuri. Kwa hiyo mkuta hii Silicon Valley ndio hizi hapa makampuni makubwa ambayo baada ya zikiingia hizi kampuni public, unashangaa zenyewe ndo zinakuwa na nini? Unakuwa ndio huyu mwamba huyu ndo ali. Kwa hiyo venture capitalist. Kwa hiyo unakuta sasa kwa mfano tukichukulia venture capitalist, ndio hizi zinaitwa VC. Kusikia sehemu wote mtu anatumia VC ndio hiyo. Kwa hiyo kuna kitu kingine kinaitwa private equity, control fine. Ngoja nataka nitafute private equity. Equity. Hapa zipo ngapi? Zipo nyingi. 370, 378, 371. Okay. Ngoja tuangalie private equity ya nani nyingine. Yes, Codie Sanchez. Kuna huyu mwanadada mmoja hivi very beautiful young lady anaitwa Codie Sanchez. Mnaweza kumtafuta kwa muda kuangalia huko, kuna story yake nimeiweka. Kwa hiyo yeye alichokuwa anafanya private equity maana yake nini? Unaenda kununua kampuni. Yeye anasema wanaita boring companies. Kwa hiyo unaenda kununua kampuni ambazo hizo kampuni baadaye wewe unaanza kuziendesha, utaweka uongozi wako na nini na nini, zinakuwa kubwa. Na ndo hizi kampuni nyingi sana ambazo zimepiga mamilioni mengi na watu wengi wamekuwa mabilionea kwa kutumia njia hii, na sio real estate kama wanavyowatangazia watu. No, sio. Hiki kitabu nimeonyesha humo vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawavijui. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo wenzetu wanavifanya, sisi huku bado hatujaanza kuvifanya. Lakini kwenye hiki kitabu mimi nimeziandika hizo njia zote. VC pamoja na private equity. Private equity ni wewe mwenyewe unaamua kuanza kununua kampuni. Sawa? Lakini kuna njia nyingine ambayo mimi huwa naitumia. Kwa mfano tukichukua katika hizi fintech, umeona? Ambayo in short size nafanya, nilikuwa na Bado naendelea na blogging na nini na vitu vingine vyovyote vile. Ngoja nikuonyesheni kuna kitu kimoja hapa kizuri sana. Sawa? Hii sehemu. Hawa jamaa, hii kampuni hii hapa, hii inaitwa Honey, ilinunuliwa kwa more than 1 billion na nani na eBay hawa jamaa. Lakini haina shida, nitakuja kuonyesheni kwa nini. This umeona hii inaitwa AppSumo. Hii AppSumo ya Noah Kagan, nishamweka huyu jamaa naye yupo kwenye kitabu changu alitengeneza hii. Hii ni jukwaa ambalo watu wanaenda kununua software. Sawa eh? Software as a service tunaita SaaS, yani software as a service hizi SaaS. Ambayo SaaS inamaanisha okay, ngoja tuingie huko. Hapa nao tunayo hii software as a service SaaS. Hapa 300, 590, 500, 593. This is crazy. Moja, mbili, tatu. Hii hapa software as a service. Mary Perkins, huyu ni yule dada ambaye aliye nani Canva. Hivi yupo hapa. Huyu hapa, this beautiful lady. Mwenye huyu ndo founder wa Canva. Sasa hawa jamaa, huyu dada naye yeye pamoja na boyfriend wake enzi hizo walivyoanzisha Canva, wao wenyewe walipewa capital na kuna kampuni moja hivi ya Australia ambao wao ndo waliwapa, wao ni VC wa Australia. Waliwapa hela nyingi sana kwa ajili ya kuanzisha software company. Software yani service, ni software as a service company ambayo ni Canva. Zipo nyingi guys hizi kampuni. Lakini unaona hivi ndio vitu ambavyo watu wengi ambao saizi tunaingia. In short hata mimi na software as a service yangu kama nataka nianzishe, in short ideas zipo nyingi sana. Kwa hiyo kuna moja fulani hivi nataka nianzishe, ndio hizi mnazoziona hizi. Kwa hiyo unakuta katika hizi biashara kuna vitu vingi sana ambavyo vipo watu wengi hawavijui. Hizi zote ni sehemu ambazo watu wanaweza kwenda kuwekeza. Sio lazima wewe utengeneze software as a service yako. Sio lazima wewe uanzishe kampuni yako. Mnao uwezo wa hizi kampuni zikiwa ndogo kanunua hisa, unaweza kufanya hivi. Una uwezo wewe kuanzisha ukanunua kampuni nyingine ambayo haifanyi vizuri. Ukiachana na hawa tu, kuna hawa jamaa wanaitwa Flipper. Ngoja tuangalie hapa. Ni Flipper. Flipper. Ni hawa Flipper kama Flipper. Ni hapa Flipper. Website na nini. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo wewe unaweza ukaingia ukaenda kununua makampuni huku watu wanayauza. Sawa, kuna hizi SaaS, kuna blog, kuna Shopify, kuna AdSense, Amazon, YouTube. Zote. Market, yani namba moja market to buy and sell, application, digital services. Kwa hiyo wewe ukihitaji makampuni hapa yamejaa kibao, unaweza ukanunua. Umeona? Content automatic sijui nini. Kuna madude kibao hapo, kuna kampuni zingine zinauzwa kwa bei rahisi zaidi. Wewe unaweza ukaja ukanunua, lakini maana yake ninaonyesha vitu ambavyo watu wengi sana hatuvijui, lakini tunahisi uwekezaji upo sehemu, lakini nazo zinaingia kwenye hizo sehemu zote tatu ambazo nimezizungumzia hapo awali. Okay guys, kwa yote nahisi nimeshaelewesha vitu vingi sana. Kwa wale ambao wanahitaji hiki kitabu, this is the best book ever. I don't know, mimi nasema ni kitabu changu kitabu bora kwangu mimi. Kuna vitu vingi sana humu ambavyo vipo watu wengi sana hawavijui. Nimeviandika vingine hata hawangi hata hatuvijui. Mimi nimeviandika vyote humu. Na watu ambao wamefanya mapinduzi makubwa kwenye hivi vitu kama hivyo nimekuonyesheni kuhusiana na hivyo vitu viwili ambavyo ni private equity ambao kibongobongo sisi hatujui kama hizi zinafanyaje kazi, lakini baadhi vipo, pamoja na venture capitalist, makampuni ambayo yanawezesha makampuni mengine yaweze kupata mitaji ambayo itaweza wao wanapewa nani ya ile kampuni, baadhi ya share kwenye ile kampuni, zile kampuni zikiwa kubwa, unashangaa wanaona wanapiga pesa nyingi kutoka kwenye hizo sehemu. Kwa hiyo guys, have a nice day guys, na nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami na kuona jinsi gani tunavyoangalia na kuchambua baadhi ya uwekezaji na baadhi ya vitu vingine na kujua kuna vitu vinne muhimu kwa ajili ya mambo mengine kama haya. Kwa wale watu wote, karibuni sana. Kama utahitaji uwekezaji wa UTT AMIS, unahitaji kujifunza, kuna kozi ya UTT AMIS, kozi ya cryptocurrency ipo, kozi ya hati fungani, kuna wale watu ambao wanataka kuuza ujuzi wao, Fiverr ipo, ila Upwork bado nitaendelea kuitengeneza na hizo sehemu zingine tofauti tofauti. Have a nice day guys. Thank you.